Upite kwenye banda la Tume ya Kurekebisha Sheria uweze kuongea na maafisa kwenye banda hili.
Habari ya siku bwana. Aha, hapa ni Tume ya Kurekebisha Sheria.
Tume ya Kurekebisha.
Asante sana Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, karibu sana kwenye banda la Tume ya Kurekebisha Sheria. Naomba nikupe maelezo mafupi ya namna Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania inavyotekeleza majukumu yake. Tume ya Kurekebisha Sheria ni taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria sura namba 171 ya sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania inatekeleza majukumu yake kwa namna mbili. Ya kwanza ni kwa kupokea maelekezo kutoka kwa Waziri wa Katiba na Sheria au kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na kwa namna ya pili ni tume yenyewe kwa uamuzi wake yenyewe inaweza kuona kuna upungufu kwenye eneo fulani la sheria, kwa hiyo ikafanya utafiti na kupendekeza maboresho katika eneo hilo la sheria. Tangu kuanzishwa kwake, tume imeshakabidhi ripoti takriban 66 kwa Waziri wa Katiba na Sheria, na miongoni mwazo hizo taarifa kuna hii hapa ambayo ni ilifanya tathmini ya mfumo wa sheria unaosimamia wazee wa mabaraza katika mahakama, na hii hapa nyingine pia kuhusiana na mabaraza ya ardhi.
Sasa.
Lakini sisi pia ni wadau wa haki jinai nchini.
Okay.
Kutokana na ile taarifa ya haki jinai tumefanya tafiti katika maeneo takriban matano na tumeshakabidhi ripoti hizo kwa Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kwa ufupi tu, taarifa hizo ni inayohusiana na makosa ya uhujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa nchini, uondoshaji wa mashtaka mahakamani maarufu kama nolle prosequi, lakini pia ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi na masuala yanayohusiana na dhamana.
Okay. Sawa.
Kwa sasa, kama kauli mbiu ya wiki ya sheria inavyoeleza, sisi pia ni wadau wa haki madai na tunaendelea na utafiti kuhusiana na mfumo wa utatuzi wa migogoro katika sekta ya benki hususan eneo la mikopo, lakini pia tunapitia sheria ya usuluhishi sura ya 15.
Kabisa. Good. Good.
Ni hayo tu Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, karibu sana.
Shukran sana.
Lakini pia tuna zawadi ndogo kwako kwa kama shukurani ya kututembelea.
Okay. Asante. Nashukuru. Na mimi nashukuru sana eh.
Shukrani sana.
Asanteni sana. Kazi nzuri kabisa. Labda tu ningeomba kidogo, najua katibu mtendaji ni George Mandepo, sio?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mnafanya great job, lakini sina hakika, nadhani database pia iwepo kwamba kwa mwaka huu tumehuisha sheria hizi, tumerekebisha hizi na maboresho yaliyofanyika ni haya. Inawezekana mnafanya, lakini ikiwa kwenye website vizuri, ili mtu akitaka kujua hivi sheria zipi zimerekebishwa mwaka 2024 ni zipi, na katika sheria ile nini kimerekebishwa kwa manufaa yetu. Vinginevyo, asanteni kwa kazi nzuri eh?
Asante sana.
Haya, okay.